Kila mhadhiri ananyosha kidole. Ustadhi Said Juma Kinyogoli, naomba uende ukawakilishe upande wa Uislamu kuhusu mada ya je, Yesu alikufa msalabani na kufufuka kwa mujibu wa imani ya Kiislamu. Ustadhi Said Juma, Mwalimu Said Juma Kinyogoli, ndugu yangu huyu, siku zote nasema huyu mimi nimesoma naye shule moja, darasa moja, na dawati tulikuwa tunakaa moja, ila alikuwa bingwa sana wa kupiga chabu. Rafiki yangu, karibu bwana.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waislam takbir. Mko hadhir bila shaka. Ndugu zangu katika imani ya Kiislamu, namshukuru Mwenyezi Mungu muumbaji wa mbingu na ardhi, na naomba ziada ya rehma na amani ziende kwa Mtume Muhammad. Mada ni msalaba, yani Yesu alikufa pale msalabani na baadaye kufufuka. Mimi naomba kwa sababu dakika zimepunguzwa ni chache sana na ya kusema yako mengi, nianzie pale alipoishia rafiki yangu Bwana Dominic. Kwanza kuna kitu kinanipa shida sana. Kila siku nikisikiaga Wakristo wanazungumza msalaba, najiuliza hivi Mungu na Yesu waliwahi kukubaliana swala la Yesu kufa msalabani? Maana kila sehemu Yesu analalamika tu, mpaka msalabani bado analalamika, Eloi, Eloi, mbona unaniacha? Kwa nini asingekubaliana naye huyu kwanza kwenye jambo kubwa kama hili la kuwakomboa watu? Anakwenda kumbambikia ghafla surprise ya kutolewa roho kwa kupigwa misumari. Ujue jambo zito hilo. Ndio maana Yesu hajaacha kulalamika mpaka sekunde ya mwisho, Eloi, Eloi, lama sabaktani, Mungu wangu, Mungu wangu, mbona unaniacha? Kumbe alichomekewa, hakutaka mwenyewe, hakuwa tayari. Sasa hapa shida inaanza asubuhi ujue. Lakini nimefurahi sana Mkristo amekuja anasema kwamba kuna ulazima Yesu lazima afe kwa sababu ni kikomboleo cha dhambi. Dhambi yenyewe alifanya Adamu na Hawa. Sasa nyinyi ni Wakristo, nyinyi ni Wasabato, lakini kwa wenzenu kule Wakatoliki mna dhambi ya asili. Yaani Adamu na Hawa walifanya, Yesu akaja akaiondoa ile. Sasa kuna kitu kabla sijaingia kwenye hizi aya nataka niulize. Kwenye Biblia Adamu na Hawa baada ya kufanya ile dhambi, Adamu akaambiwa nenda duniani utatafuta kwa jasho. Hawa akaambiwa nenda duniani utazaa kwa uchungu. Sababu Hawa mwanamke anazaa, Adam kidume anahangaikia riziki. Sasa nyinyi wanawake wa Kiislamu tulieni hivyo hivyo, msiseme chochote. Nataka kina mama wa Kisabato. Yesu kashakufa, dhambi zishaondolewa Adam na Hawa. Ile laana ya Adam na Hawa ndio ishaondoka, imekuja rehema. Hebu mbele ya hili kanisa semeni leo mkiwa mnamuogopa Mungu wenu. Kina mama wa Kikristo hamzai kwa uchungu? Kama mnazaa kwa uchungu tumrudishe aje kufa tena. Kama amekuja Yesu na rehema imekuja, maana yake yale ya Adamu na Hawa walioambiwa kama laana yanaondoka. Je, kina mama wa Kikristo hamzai kwa uchungu? Kama hamzai kwa uchungu, basi Yesu amekufa na laana ya Adamu na Hawa imeondoka. Kama mnazaa kwa uchungu, tumrudishe aje kufa tena, maana yake ile haijaswihi, haijatosha ile, aje rudi tena. Na wanaume wa Kikristo vipi, mnatafuta kwa jasho? Jasho linatoka katika kutafuta riski au riski kitako mmekaa tu inakuja? Kama mnatafuta kwa jasho, tumrudishe aje kufa tena. Sasa amesema ni kikomboleo, yani Yesu kafa kwa ajili ya dhambi nyingine. Kuna uongo mwingine ni wa aibu, na huu ni uongo wa aibu. 18:20 Ezekieli ni uongo wa aibu. Unajua kupingana na Biblia hadharani ni kitu kigumu sana. Hebu soma 18:20 Ezekieli.
Roho itendayo dhambi
Biblia inasema roho inayotenda dhambi
ndiyo itakayokufa.
ndiyo itakayokufa. Aliyefanya dhambi ndiye atakayeadhibiwa, ndiye atakayekufa. Maliza.
Mwana hatauchukua uovu wa babaye,
Mtoto hatauchukua uovu wa babaye. Yesu mtoto wa Adamu baba. Yesu hawezi kuja kubeba madhambi makosa ya Adamu. Mtoto hatauchukua uovu wa babaye. Maliza.
wala baba hatauchukua uovu wa mwanawe.
Wala baba hawezi kuchukua uovu wa mtoto wake. Maliza.
Haki yake mwenye haki itakuwa juu yake,
Naam. Mtu mwenye matendo mema atavuna wema wake. Maliza.
na uovu wake mwenye uovu
Na yeyote aliyefanya madhambi bado anayo mwenyewe madhambi yake, hakuna wa kuyachukua.
utakuwa juu yake.
Kila mtu atayabeba madhambi yake. Maneno haya mimi sitaki yawe ya kwangu. Namuuliza Yesu, wewe umeondoka umeenda zako, sisi vipi? Umeondoka na dhambi zetu au Yesu anasemaje? 8:21 Yohana.
8:21 Yohana.
Wakristo, haleluya, mmepoa sana, changamkeni kidogo. Haleluya. Soma hiyo.
Basi akawaambia tena,
Yesu akawaambia, akasemaje?
mimi naondoka,
Mimi Yesu naondoka, nanyi mtanitafuta.
nanyi mtanitafuta, nanyi mtakufa katika dhambi zenu.
Nini? Takbir! Huyo ni Yesu. Muwe makini sana na hawa watu. Niliwaambia hawa ni wanafunzi wetu, tumewavalisha uniform. Mmeona? Sasa tunapokuja kuwafanyia maelezo yenye kuwapeleka darasani, nyinyi nawatahadharisha muwe makini nao sana. Kama huyu aliyekuja Dominic anazungumza vitu ambavyo havipo katika vitabu. Sasa Yesu anasema Wakristo, Waislamu, nani, kila mtu atakufa katika dhambi zake kama anazo. Na Biblia inasema anayetenda wema atalipwa mema, anayetenda madhambi atalipwa madhambi. Sasa anakuja mhubiri wa Kikristo anasema, nyinyi msio na wasiwasi, kaeni tu mgonge glass, Yesu kashaondoka na dhambi zetu. Mumuogope huyu kama corona. Akaendelea katika maneno yake, akatoa aya nyingi sana, lakini mwisho akaja akajichanganya. Akasema kwamba katika Qurani Yesu anasema ile wasalamu alayya yauma ulitu wa yauma amutu wa yauma ub'ath haya. Bwana Yesu anasema amani iko juu yangu siku niliyozaliwa na siku nitakayokufa na siku nitakayofufuliwa kuwa hai kwa mara ya pili. Unajua hawajaelewa mada yetu. Mada yetu sio kufa. Yesu kama binadamu na viumbe wengine wote, swala la kufa liko pale pale. Hakuna ambaye hatokufa. Mazinge ni mtu na atakufa, kwani kashakufa tayari? Si anasubiri wakati muwafaka. Sasa swala la Yesu aliposema amani iko juu yangu siku niliyozaliwa, ameshazaliwa tayari, na siku nitakayokufa, hiyo ni future tense, siku nitakayokufa. Sasa sio lazima iwe juzi na jana. Wewe unachotakiwa uthibitishe kwamba alishakufa tayari, na ndio tulichokuwa tunakihitaji. Lakini katika maelezo yao anakuja anasema na siku nitakayokufa na siku nitakayofufuliwa. Au ni binadamu, hayo yote yatakuja kutokea. Kwa hivyo sisi hatuna tabu. Kuna Muislamu ambaye anakataa Yesu hatokufa, anyoshe mkono wake juu. Kullu nafsi, kila nafsi. Yesu ni nafsi, sio nafsi? Lazima atafanyaje? Imeisha hiyo. Sasa nataka niwaulize Wakristo, mimi nataka nikupeni kitu mjue kwamba huyu jamaa ni muongo. Amesema kwamba Yesu amekufa, amewakomboa kwenye dhambi, si ndio? Sasa sikilizeni 6:9 Mathayo. Sikiliza vizuri. 6:9 Mathayo.
6:9 Mathayo inasema hivi:
Alafu mniambie hii inawahusu nyinyi Wakristo au mnaikataa leo? 6:9 Mathayo.
basi ninyi salini hivi:
Bwana Yesu anasema salini hivi:
Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama mbinguni.
Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama mbinguni.
Utupe leo riziki yetu,
Utupe leo riziki yetu.
utusamehe deni zetu kama sisi nasi tuwasamehevyo deni wetu, na usitutie majaribuni.
Aha. Aha. Hii ni sala ya Kikristo. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, utusamehe dhambi zetu, utusamehe dhambi zetu. Na wauliza Wakristo kwa nia nzuri kabisa, hii sala kanisani inakubalika haikubaliki? Haya, mnaomba msamehewe dhambi zenu. Dhambi gani wakati Yesu kashazimaliza pale msalabani? Walai kuongea na Wakristo hawa raha sana. Mnang'ang'ania kila Jumamosi na Jumapili, utusamehe dhambi zetu. Mwalimu kasema Yesu alishamaliza, alishakomboa. Sasa mimi nataka nikwambieni, mkitaka kuwa pamoja na Yesu, mashallah, mashallah, mkitaka kuwa pamoja na Yesu, chief, mashallah, mkitaka kuwa pamoja na Yesu, kama kweli mnamuelewa Yesu anachosema, kaeni upande wa Waislamu.
Muhurumieni Yesu na swala la kufa msalabani, kwa sababu Yesu aliomba zaidi ya mara 30. Aliposikia watu wanataka kumuua, aliomba kwa Mungu wasiuliwe, na mwisho Mungu akakubali dua yake. 26:37 Mathayo.
Inasema akamchukua Petro
Yesu akamchukua Petro,
na wale wana wawili wa Zebedayo,
akamchukua Yohana na Yakobo, watoto wawili wa Zebedayo.
akaanza kuhuzunika na kusononeka.
Yesu akaanza kuhuzunika na kusononeka, akasemaje?
Ndipo akawaambia, roho yangu ina huzuni nyingi kiasi cha kufa.
Akawaambia, roho yangu ina huzuni nyingi kiasi cha kufa, kaeni hapa mkeshe pamoja nami.
Kaeni hapa mkeshe pamoja nami. Akaendelea mbele kidogo, akaanguka kifulifuli, akaomba akisema, Baba yangu, ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke.
Akaendelea mbele kidogo, akasujudu kwanza, akamuomba Mungu akisema, Mungu wangu, anasema ikiwezekana kikombe hiki cha kuwekwa msalabani kiniepuke. Takbir! Yesu anaomba, anasema ikiwezekana kikombe hiki kimuepuke. Anaomba. Mungu alijibu hajajibu? Ibrania
5:7 inasema, yeye siku hizo za mwili wake
5:7, haraka haraka. Yesu siku hizo za kuishi kwake
alimtolea yule
alimtolea Mungu
awezaye kumwokoa na kumtoa katika mauti.
anayeweza kumwokoa na kumtoa katika mauti.
Maombi na dua pamoja na kulia sana na machozi,
Aliomba na dua. Bwana Yesu alilia sana machozi, ikawaje?
naye akasikilizwa kwa jinsi alivyokuwa mcha Mungu.
Kwa nini? Cha Mungu. Takbir! Yesu akasikilizwa kwa jinsi alivyokuwa mcha Mungu. Aliposikilizwa Yesu akaanza kutamba mtaani, akawaambia mtanitafuta wala Abdalla, mtanitafuta ngapi hiyo?
Naam, wala hamtaniona. Yohana 7:30.
Isome.
Basi Yesu akasema, bado kitambo kidogo nipo pamoja nanyi,
Yesu hajafa, yupo duniani. Sikilizeni maneno yake, anasema bado kitambo kidogo niko pamoja nanyi.
kisha naenda zangu kwake yeye aliyenipeleka.
Kisha sio nakufa, hajasema kisha mtaniua msalabani. Anasema kisha naenda zangu mbinguni. Yesu swala la msalaba kalisahau, la kufa msalabani alikumbuki, hajawahi kulifikiria. Anasema bado muda mdogo nipo na nyinyi, alafu naenda zangu kwake yeye aliyenipeleka, yani kwa Mungu. Kisha
Mtanitafuta
mtanitafuta wala hamtaniona.
wala hamtaniona.
Wapi walimtafuta wakamuona? Hawajamuona. Na kuna dakika nyingine nimeweka kiporo, mwalimu atakayekuja au kama nitarudi hapa nitaonyesha maaskari walitembea mitaani kumtafuta Yesu na hawajawahi kumuona mpaka Yesu anakwenda zake mbinguni. Lakini kwa nini sisi tunakataa Yesu hajafa? 21-22 Kumbukumbu la Torati.
Kumbukumbu la Torati inasema hivi:
Wakristo haleluya.
akiwa mtu ametenda dhambi ipasayo kufa,
Torati inasema akiwa mtu ametenda dhambi ipasayo kufa
akauawa, nawe ukamtundika juu ya mti,
akauawa, nao ukamtundika juu ya mti mzoga wake,
mzoga wake usikae usiku kucha juu ya mti,
usikae usiku kucha juu ya mti,
lazima utamzika siku hiyo hiyo,
lazima azikwe siku hiyo hiyo. Kwa nini?
kwani aliyetundikwa amelaaniwa na Mungu.
Aliyesulubiwa amelaaniwa na Mungu. Ndio maana Waislamu tunasema Yesu hakuwekwa msalabani kwa sababu Yesu hawezi kulaaniwa. Wakristo wanaosema Yesu alisulubiwa, mkono juu, wameacha. Takbir! Wananyosha kwa tabu, maanake ukinyosha umekubali Yesu kalaaniwa. Ukitulia kama Waislamu, Yesu safi mtakatifu. Sasa hapo unajua hiyo, ukikimbia wanasema mshale, ukisimama kama kwa Makonde vile, ukikimbia mshale, ukisimama nkuki. Kwa mambo yamekuwa moto sana. Kwa nini tunasema Yesu hakufa? Kwa sababu tunakataa kuamini kwamba Yesu alisulubiwa msalabani, kwamba alilaaniwa. Yesu hakulaaniwa. Na vile vile msalaba, hawa Wakristo wanaelewa vibaya. Wanaelewa vibaya. Wanadhani msalaba ni kitu ambacho kimeanza kwa wakati huu tu, lakini msalaba asili yake ni laana, na founder wa msalaba ni shetani mwenyewe. Tena alichukua ahadi ya kuleta misalaba kwa wanadamu tangu wakati analaaniwa kwa Mwenyezi Mungu.
Hiyo siwezi kuiacha hiyo. Hebu piga haraka haraka kwanza Korani 7:16 17. Aya yangu ya kwanza kutoka katika Korani na ya mwisho, alafu tutawachia wenyewe kwa sababu kuna aya walitegemea zitakuja kutolewa hapa sijui 457. Sisi tuna akili kuliko Wakristo wote waliopo humu ndani. Soma hiyo.
Bismillahirrahmanirrahim.
Ndio.
7:16.
7:16.
Akasema, kwa kuwa umenihukumu upotofu,
Shetani alivyolaaniwa na Mungu akaambiwa nenda huko duniani nimekulani. Shetani akachukua ahadi zamani kwa Mungu akasema, kwa kuwa umenihukumu upotofu, basi Shetani anasema atawakalia waja wake
basi nitawakalia waja wako katika njia yako iliyonyooka,
katika njia yako iliyonyooka ili awapoteze.
ili niwapoteze.
Yani shetani ametengeneza mfumo wa kupotezea watu. Mfumo gani?
Kisha nitawafikia kwa mbele yao
Shetani anasema kwanza anaanza mbele, chora mstari kwenda mbele.
na nyuma yao
Na nyuma yao chora mstari mwingine kwenda nyuma.
na kuumeni kwao
Na kulia kwao chora mstari mwingine kwenda kulia.
na kushotoni kwao.
Na kushoto kwao chora mstari mwingine kwenda kushoto. Nini huo? Nini huo? Kwa msalaba ni chombo cha shetani cha kupotezea watu duniani. Msalaba ni chombo cha shetani cha kupotezea watu duniani, na ahadi hii kaichukua shetani mwenyewe siku ambayo amelaaniwa na Mungu, akasema mimi nawapelekea salaba hao, nakaa mbele yao, nakaa nyuma yao, kulia kwao, kushoto kwao, salaba hilo watakwenda nalo motoni. Takbir. Labda nije kutoa elimu sasa kidogo, kwa sababu muda umekuwa mchache sana. Niseme hivi, hakuna aya yoyote katika Biblia inayokuja kuonyesha kwamba Yesu alikufa ambayo itakuwa imeleta maelezo ya kunyooka. Sisi Waislamu mwongozo wetu ni Qur'ani. Sura ya 4 aya 157, mashekhe wamesema tuweke ziada 457. Hapa tunakwenda kuwafundisha sasa dakika 5.
Bismillahirrahmanirrahim.
Ndiyo.
Na kwa ajili ya kusema kwao,
Na kwa ajili ya kusema kwao
sisi tumemuua Masihi Isa mwana wa Maryam,
Mungu anajua wapo wanaosema wamemuua Masihi Isa mwana wa Mariam.
mtume wa Mungu, hali hawakumuua, hawakumsulubu, bali walibabaishiwa mtu mwingine wakamdhani Nabii Isa.
Mtume wa Mungu, hali wala wao takbir. Kumbe mtu msalabani alienda, lakini sio nani? Lakini sio Yesu. Mnataka kuhakikisha kwamba sio Yesu? Sikilizeni, Biblia imejichanganya. Tuna makosa hapa zaidi ya 200 katika Biblia yanayojigonga, yanayojikosoa, yanayojichanganya kuhusiana na kifo cha Yesu. Natoa moja, naenda kukaa chini. Naomba Abdallah, hebu nisomee kwanza Marko sura ya 15 anzia mstari wa
25 21.
21.
Wakamshurutisha mtu aliyekuwa akipita akitoka mashamba, Simoni Mkirene, baba yao Iskanda na Rufo, ili auchukue msalaba wake
Ili angalieni matatizo yanaanzia hapa. Biblia inasema wakati Yesu anamtoa walimshurutisha mtu aliyekuwa akipita akitoka mashamba, Simoni Mkirene, aubebe msalaba. Wakamleta
mpaka mahali paitwapo Golgota.
Yesu, anapelekwa Golgota kusulubiwa. Msalaba akabeba nani wa Kristo? Simoni Mkirene. Kabeba msalaba mgongoni, anaenda Golgota. Sasa huyu Marko unasema kabeba Simoni Mkirene. Yohana kidume unasemaje? 19 aya nambari 16 Yohana. Sikilizeni na Yohana naye.
Basi ndipo alipomtia mikononi mwao asulubiwe.
Ili
Nao akampokea Yesu, akatoka hali akijichukulia msalaba wake mwenyewe
Hii Yesu katoka hali akijichukulia msalaba wake mwenyewe. Wakafanyaje? Wakamleta.
mpaka mahali paitwapo fuvu la kichwa.
Haya, swali la ufahamu hili, lakini kwa watu ambao wana theolojia ya maana, Yesu gani mnayemtangaza leo kikomboleo? Ni yule aliyebebiwa msalaba na Simoni Mkirene au yule aliyetoka na msalaba wake umemmenya mpaka Golgota? Akija Mkristo akijibu hapa, sisi tutaacha Uislamu leo, tutaingia katika Ukristo. Zimeisha. Bali dakika moja. Hayo tuachie akiba kwa sababu hatuwezi kuleta chochote kikubwa. Wabillahi tawfik. Salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wenzangu pamoja.